Kutembea na watu ambao ni wajasiri, watu ambao sio waoga. Unajua jamii ya Mluhya wanasema tumejaa uoga siku hizi, watu wanaogopa sana, mpaka watu wetu wanaumia kwa sababu tuko na viongozi waoga. Mimi namshukuru Khalwale kwa kujitokeza kabisa. Kuna wengine hata wakisikia NATEMBEYA hata mahali hawezi kuja karibu nao, wanafikiri watakamatwa. So watu wangu, mimi napenda kuwashukuru sana kwa kuacha kazi yenu mkuje tukue pamoja, tuongee masuala ambayo ni ya muhimu sana. Watu wetu, mtu asiwadanganya kwamba siasa ni kitu mbaya. Siasa ni kila kitu. Politics is everything. Rasilimali ya taifa inagawanywa kupitia kwa siasa. Wewe ukisema upendi siasa, inamaanisha wengine hawana kura, wengine hawana vitambulisho. Vijana, tafuteni vitambulisho tujikomboe. Mimi nimekaa chini nikajiuliza, mimi ni RC, niko huko nafanyia watu wengine kazi. Huwezi kuja kufanya kazi nyumbani kama wewe ni RC, unafanya kwingine. Lakini nikikuja nyumbani naangalia vile watu wetu wanaishi maisha, mimi niliamua kuweka kazi chini, nikasema wacha niende kwa siasa. Nikaambia watu wa Trans Nzoia, haya ndio maono ambayo niko nayo, munipatie kura niweze kufanya hii kazi. Watu wa Trans Nzoia wakakubali. Wakenya walikuwa wamesema NATEMBEYA amepata amewacha kazi na akienda kuanguka itakuwa namna gani? Watu walikuwa na wasiwasi namna hii. Lakini mimi niko na belief, niko na imani kwa watu wetu. Hata hapa Kabras niko na imani na nyinyi ya kwamba ikifika tarehe 27 mutatoa uamuzi ambao ni wa hekima, uamuzi ambao kujiangalia sisi wenyewe. Huo uamuzi kuchagua nani? Kuchagua nani? Uchaguzi wa by election wa tarehe 27 tuko na candidate wawili peke yake. Kuna Seth Panyako na kuna Kibet Farouk, hao wawili. Maana ndio kwanza akienda mkutano haongei, ni Seth Farouk anaongea. Ni Farouk anabeba nini? Pesa. Ni Farouk anatukana sisi. Farouk anakuja kutupangia sisi kazi. Imagine Farouk ndiye anaamusha Wetangula kuongea, anaambia kaa chini, anaamusha Mudavadi kaa chini, alafu yeye anaongea. Bandu bekwa na anua kuloka. Mtu ambaye hawezi kuchaguliwa huko Turbo anakuja kupangia sisi kazi. Wale watu ambao mnaamini viongozi wenu wao kwenda kwa ile kula meza wanakuja kupangwa na karani ya president. Nyinyi mnakubali maneno kweli? I speak with a lot of bitterness. Maana hawa mama wamezaa wanaume. Nyinyi mnaonaje mtu mgeni kuja kupangia sisi? Alafu anajifanya atanaongea na nusu kidogo hata nikawashinda kidogo.
Niko kwa gari huko.
Sasa tumesema pia sisi kule mbele tunaenda ama namna gani?
Live, si uangalie nakutumia hapo.
Na nyinyi watu wetu, jamii namba 2 katika taifa la Kenya, mmekuwa waoga kuendesha taifa la Kenya.
Eh, niko live.
Imefanya kwamba Wakikuyu wameongoza mara tatu, Wakalenjin majirani wetu mara mbili, wanajipanga mara tatu, na jamii ambayo namba 2 katika taifa la Kenya bado tuko na uoga. Maana nataka kuwa deputy, nataka kuwa waziri, nataka kuwa nini. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, mnaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election? Tunatafuta nafasi pia twende kule mbele, wengine watuombee. Kwa namna gani? Tumeomba, tumechoka, ama nyinyi hamjachoka? Tunataka kwenda kwa hiyo meza by right. Kiongozi wetu wa kisiasa kama jamii wa Luhya amekuwa Raila Amolo Odinga hii miaka yote. Tumekuwa kwa ODM, tumepigia Raila kura, tumepiga tukirudia. Sasa saa hizi Raila Mwenyezi Mungu amemchukua, si ndio? May his soul rest in peace. Lakini from now henceforth, hiyo meza ambayo mambo inapangiwa, hatutumii nyumba ya mtu mwingine. Tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Sisi tunatosha kwenda kwa hiyo meza, na Mluhya akiongoza taifa la Kenya, mimi niko na hakika hata jamii ndogo hapo chini watapata haki yao. Saa hizi wamechukua mambo ya polisi, wanachukua mambo ya jeshi hapa Kabras South. Watoto wangapi wamechukuliwa kwenda kwa jeshi? Alafu wanatudanganya kwamba walisaini mkataba ya kwamba 30% ya share zote serikali ati Waluhya watapata. Tumeona hiyo maneno kweli?
Sisi ni watu ambao tunatongozwa tongozwa tu, ni kama ukitaka kushika kuku unamtupia mahindi anaingia hivi na unafunika ruta luno tilengo. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Sisi tumechoka kutumiwa ama namna gani watu wetu? Sasa mambo ya watu kuja kutupanga sisi tumekataa. Na watu wetu vile mmeambiwa kuna pesa mingi inakuja hapa. Hii pesa ni ushuru wenu. Hakuna siku wametuambia ile pesa wanatembea nayo kwa magunia inatoka wapi. Hiyo pesa ni ushuru yenu, mkuje mkule hiyo pesa. Tunaelewana? Lakini msikubali wale ambao wanaleta pesa watukane, watusi viongozi wenu. Maana wakati wanatusi viongozi wenu, watoto wenu wanasikia, watoto wenu wako na nyinyi mnapiga makofi. Mkipiga makofi wakati Khalwale anatukanwa hapa, wale watoto ambao wanajua Khalwale wanaamini kwamba kumbe Mluya hawezi kuwa kiongozi. Wakianza kutukana viongozi wetu, we walk away. Ama namna gani? Ama tunanyamaza, msipige makofi, mkule pesa, mwende nyumbani. Ile moto ambayo tuko nayo kwa hii by election ni kwamba tunakula kwa Ndakwa, si ndio? Tunapiga kura kwa Seth Panyako. Tuko pamoja? Tunakula kwa, tunapiga kura kwa kula, kura, kula, kura. Na huyu Seth nimemwambia, maana hii Kakamega yetu mlichagua viongozi ambao wote ni wanaume, lakini